Leo Januari 30 mwaka 2025 majira ya saa 6 mchana umezuka moto katika jengo la ghorofa 5 mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA lililopo mtaa wa Kipata Kariakoo jijini Dar es Salaam ambalo linatumiwa na mkoa wa kikodi Kariakoo na kusababisha taharuki kubwa pamoja na kuteketea kwa baadhi ya mali za TRA. Kamishna Mkuu wa TRA Bwana Yusufu Juma Mwenda amefika katika eneo hilo wakati shughuli za uokozi zikiendelea na kuzungumzia tukio hilo ambalo chanzo chake bado hakijafahamika. Zaidi, Kamishna Mkuu Mwenda anaeleza.
Niwashukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Tumeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata. Imetokea tatizo nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
Kwanza rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operations za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, ulikuwa unakaa floor ya